Julius Mbilinyi, ni mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia. Tumekuja hapa kutembelea ofisi za shirika la Shelter Against Abuse Against Women, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kushirikiana na wasanii, kwa sababu tunatambua leo mahali hapa watakuwa wakifanya maandalizi ya tukio la kesho. Hii ni sehemu ya jitihada pana za kampeni ya Twende Pamoja. Twende Pamoja ni kampeni ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri, ambapo jana Mheshimiwa Naibu Waziri alizungumza na vyombo vya habari kule Dodoma kwamba tutafanya majaribio Kigamboni, na tumekuwa na timu wiki nzima mbili hizi ikifanya kazi kule Kigamboni, lakini siku ya kesho itakuwa mahususi kwa wenzetu wasanii kulipamba jukwaa na kutoa elimu kwa umma, lakini itaenda sambamba na uzinduzi wa kamati ile ya ulinzi na usalama wa wanawake na watoto ambayo itazinduliwa, lakini tutakuwa na wadau mbalimbali wakitoa vifaa kwa ajili ya kuziwezesha kamati pale Kigamboni katika viwanja vya Mji Mwema. Twende Pamoja kimsingi, kama ilivyofafanuliwa jana na Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni kampeni na inaanza Kigamboni. Kigamboni sio mwisho. Kigamboni inaanzia na itaenda nchi nzima. Itaenda nchi nzima kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Utaona takwimu zinatuonyesha kwamba umekuwa tunakuwa na changamoto kubwa ya ukatili duniani kote, lakini na sisi hapa nchini. Katika takwimu za kimataifa zinaonyesha wanawake asilimia 35 ya wanawake duniani wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, hasa ule wa kimwili, hasa ule wa kimwili, wa kingono. Sorry. Hususan takwimu zinaonyesha duniani kote kwamba tatizo la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ni kubwa. Zinaonyesha asilimia 35 ya wanawake duniani wameshawahi kufanyiwa ukatili wa kimwili au kingono. Na sisi hapa nchini tunaona tuna karibu kiwango hicho hicho kinaonekana kwamba wanawake wamefanyiwa hivyo katika hasa wenye miaka 15 hadi 45. Kwa hiyo kwa kuzingatia gharama kubwa ambazo tunazipata kwa ajili ya matibabu hao waathirika ambao walipo kwenye mikoa yote ya Tanzania. Bahati mbaya ukiangalia takwimu za jeshi la polisi zinaonesha hivyo, ila tu inazidiana na aina ya ukatili ndio inatofautiana. Kwa hiyo ni swala ambalo tunahitaji kila sehemu tufanyie kazi. Kuna mikoa ambayo utakuta inaongoza kwa kutoa taarifa. Kwa mfano mikoa kama ya ukienda kwenye mimba za utotoni utakuta mikoa kama ya Katavi inaongoza na mikoa mingi ya Kanda ya Ziwa. Vivyo hivyo kwenye ukeketaji utaona mikoa mingi kama ya Dodoma na mikoa mingi ya Mara, mkoa wa Manyara, utaona vitendo hivyo inaongoza. Lakini ukija kwenye vipigo vinahama vinaenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo ni swala ambalo ni taswira pana. Kwa hiyo tutahitaji kufanya kazi kwenye mikoa yote ya Tanzania, na tutaangalia kwamba kwenye kila sehemu kuna aina fulani ya ukatili ambao unaongoza. Na inapoonekana kwamba swala la ukatili halina watu wa aina fulani, ingawa tafiti zinaonyesha kwamba umaskini unachangia sana, lakini kwa sababu kwa sehemu nyingine kubwa utamaduni nao unachangia. Kwa hiyo wakati mwingine unashangaa mtu hata akiwa na kipato kizuri pia anaweza akafanya ukatili na akafanyiwa ukatili. Lakini kwa sehemu kubwa ya watu wanaofanyiwa ni watu wanaotoka kwenye familia masikini, lakini wakati mwingi pia tunaona pia inatokea hata kwa watu matajiri. Kwa hiyo ni swala ambalo linagusa karibu kila mmoja wetu. Ni jukumu ambalo kila mtu aweke dhamira tu ya kuhakikisha kwamba mimi siwi sehemu na sababu ya ukatili wa kijinsia.
Nafikiri huyo alikuwa anaangalia age gani au jinsia sana. Nafikiri ni watoto na wanawake.
Kwa wanaofanyiwa, ukizichukua ukizijumlisha zile takwimu za jeshi la polisi zilizoripotiwa kama tuhuma, 67% ni watoto na wanawake. Maanake inaosaliwa wanaofanyiwa ni wanaume pia. Kwa hiyo tunavyojielekeza kwa wanawake na watoto ni kwa sababu sehemu kubwa yanayofanyiwa ni watoto na wanawake. Na tunapozungumzia ukatili wa kijinsia ni ukatili ambao unamfanyia mtu eti tu kwa sababu ana jinsi fulani, kwa sababu yeye anastahili yani kuwa hivyo. Kumtazama mtu kwamba mtu aina fulani anastahili kufanyiwa hivi. Nadhani mnaelewa naposema hivyo. Kwa maana ya kwamba unasema mimi nikiwa kwa mfano wanawake wote lazima wakeketwe. Labda fikra inaweza ikawa na sababu nyingi, lakini kwa sababu ni wanawake lazima wakeketwe. Au unaweza ukafikiria kwa sababu ukiwa mwanaume lazima umpige mwanamke. Kwa hiyo njia ya kujitetea inakuwa ya aina fulani hivi kwa sababu ya uhusiano uliojengeka na mitazamo iliyojengeka kwenye jamii. Kwa sababu kuna sehemu nyingine bado wanafikiri kumpiga mwanamke ni haki na ni utamaduni sawia, lakini sio sahihi. Kwa hiyo kampeni hii inataka kusema jamani, twendeni pamoja tuhakikishe kwamba masuala haya yanatokomezwa.
Swali la kiuzushi tu, vitendo hivyo vinaashiria kitu chochote kiimani za kishirikina hapa? Maana unazungumzia na
Shinyanga. Shinyanga.
Ni ngumu kusema, lakini tafiti zinaonyesha sababu ziko nyingi, lakini maeneo, angalia mpango na maeneo 8. Yale maeneo 8 yanaonyesha sababu za ukatili. Moja ni umaskini. Mbili ni mila na desturi, kwamba mtu amezaliwa kuambiwa kwamba wewe ukioa mwanamke ukitaka atulie lazima umtandike, au lazima umkekete au vinginevyo. Kwa hiyo sasa ni hizo sababu mbili, lakini tunaenda mbali pia, kuna ukatili unaofanyika kwenye maeneo ya umma ambao pia unaweza kukuta kuna masuala ya ubakaji, nayo ina sababu mbalimbali pia, kwamba mitazamo tulionayo sasa inaweza ikawa ni ya kiimani, ya kishirikina, ya nini, lakini ni mitazamo ambayo tunasema ni mila na desturi.
Nilikuwa tu niongezea hapo kwenye uliuliza kuhusu mambo nikae.
Ndio, ili kuwa katikati.
Nasema
Majina na cheo.
mi naitwa Mboni Mgaza, ni mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya jinsia sehemu ya wanawake. Ndugu mtangazaji pale alizungumzia kwamba ni maeneo ni ushiriki, ni kwamba hii ukatili unaendeana na ushirikina. Ni sahihi, kuna baadhi ya mikoa ukatili unaendeana na ushirikina. Kwa mfano tukienda maeneo kwa mkoa kama Shinyanga, wanaua sana wazee, wanaamini wale wazee ni kwamba ni washirikina na wanaua, lakini sio hiyo, ni kwamba wale wazee kwa sababu pengine na kutokana na hali ya hewa wanakaa kwenye moto muda mrefu, wanaota moto, macho yanakuwa mekundu. Basi wao wakiona wazee na macho mekundu wanasema kwamba hao ni wachawi, wanawaua. Kwa hiyo ni baadhi tu ya mila ambazo zinafanya watu wawafanyie ukatili wa kijinsia.
Swali lingine?
Kwa shida.
Sisi sasa, mimi sasa naomba nikae na timu ya nani? Mkurugenzi.
Nafikiri huo ni wakati wenu.
Hiyo imekaa vizuri. Baraka. Unaweza kukaa hapa. Barnaba, Mtembelini. Karen. Bosi. Bwana nisaidie ile simu. Kabla tujaanza. Ile kule ingia kwa ndani.